So tukitoka tu Carnival hivi tukipanda juu tukienda Lang'ata, just opposite Uhuru Gardens hapo, tuli have a nasty, nasty accident.
Oh no. Well, a very, very warm welcome to the Goldmine Show. As always, what a joy it is just to come to you and keep reminding you that there is greatness on the inside of you. You are greatness and you cannot quit on you. And we will remain to be that voice that keeps reminding you that there is greatness on the inside of you. Keep working on it, man. Keep nurturing it and keep getting inspired by every story and every guest that we bring on this award-winning show. Allow me just to say a great big thank you for all your support in making us the award most inspirational show, digital content creator. Totally, totally grateful, man. And we say bless you, man. You keep encouraging us just to keep it going, my friend. Inviting you to follow us on the Goldmine Show on Facebook, Instagram, TikTok, and everywhere else. And let's keep building a great community that believes in our collective greatness, man. I'm excited about today's guest, my friend. Wow, man, there are guests. And then there is today's guest, my friend, because, man, we got a great guy, man, a cool guy. You possibly have watched him on Gospel Sunday, man. And I say, when Gospel Sunday comes to Goldmine Show, then you know we're heading places, man. My good friend, an amazing DJ. In fact, it's not just Gospel Sunday, but man, you will see him on Ramogi Television, my friend. Yeah, that's how we're rolling, none other than kentha DJ. Bro, man.
Inakuaje bro?
Hey, pretty man. Good to see you, mama.
Umechapa intro bro.
Maze.
Mpaka mimi najiuliza, wa mimi ndo niko kwa teli ama ni huyu jamaa?
Yeah. Maze kujaribu, you keep inspiring us, bana.
Amen bro.
Unajua mkichapa hiyo kitu hata sisi tunacheki tunasema maze, when I grow up.
Mnachukua ka tips nini nini?
Nachukua matips bana.
Ah.
Sema when I grow up nataka kuichapa kikenda DJ.
Amazing bro. Uko fiti?
Tuko sawa?
Uko sawa kabisa.
Tunaweza.
Tick.
Tick.
Weka tick.
So good to have you on set, baba.
Thank you man, thank you man.
Hey, luku, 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 baba.
Unajua nilisema na kam gold mine.
Yeah.
Lazima nikae pesa.
I was
Bro, lazima nikae pesa.
yeah. Tukae do. Hey, maze hapo umeweza, umeweza.
Yeah, but it's an honor, man. It's an honor to be on this particular platform, man.
Hii maze hii jana hii blazer utanirudishia kitu maliza maze tukimaliza utanirudishia.
Tutabonga, man. Tutabonga.
Tutabonga je
Thank you, man. Asante kwa kunihave.
So good to have you on the show, man.
Yes, bro.
And well done for the good job you do, man.
Amen, man.
Being available every Sunday to inspire generation is a big deal.
Yes.
It is a big deal.
We thank God, bro.
I think the voices of inspiration, the voices of hope, the voices of it can be done are needed today more than any other time.
Yeah. Yeah. Yes.
And you've become the face of it, man.
Amen, man. Tunashukuru God. We thank God for, it's a journey, man.
Right, right.
We've just been talking behind the scenes.
Yes.
It's 6 years.
And my friend, man, congratulations, man. 6 years of God's faithfulness.
Thank God, asante man. 6 years of God's faithfulness and His grace.
Yeah?
Naweza sema His grace.
And 6 years of you showing up as well.
Right.
Man, walk us just through a bit that journey, man. As you look back 6 years since you did the first Gospel Sunday show, man. Tell us about that time.
Right. Let me take it back. My passion ama DJing ilianza when I was in class 7, class 8. So my uko back then when primo.
Yani Primo. Primo.
So bro wangu, the firstborn bro, alikuwa yeye ndo akona anapenda music and all that.
Right. Right.
So he had his collection of music from rumba, reggae.
Correct. Right.
That time it was secular.
Mm-hmm.
So tulikuwa na PC kwa bedroom yetu and a big speaker, alikuwa na big speaker. Sasa there's no way in that room naweza kosa kusikiza whatever he's listening to.
Right.
So I started the passion music ikaanza hapo.
Mm.
So my other brother, who's the second born, yes, sasa iko so much into IT.
Mm. Right.
Akatuletea software inaitwa Virtual DJ.
Right.
So Virtual DJ is a software that a lot of people are, Wanaijua from guys wa kampo nini, because watu wakikuanga pale wanatry DJing and stuff.
Right.
So virtual DJ is actually the first software that I learned.
Right.
So there nikaanza polepole, just knowing the basic things, beat matching, which is fusing two songs and sound the same, pitching and all that, just the basic things.
Mm. Mm. Right.
So I said with this thing, nikimaliza form 4, that is the time now, because at class 8, nikimaliza class 8, even the parents wouldn't, too young, wangekubali.
You're still too young. They wouldn't allow. I mean, you're still discovering yourself.
Exactly.
Right.
So in between now, nikikuwa high school, when I was coming for holidays, nilikuwa nachukua hiyo comp, going for birthday parties, mi ndo na DJ wase.
Mm.
With that in high school, nilikuwa bado nime master that particular software.
In high school.
So I knew how to DJ with it.
Right.
So when I was done with class 8, yeah, I mean form 4, now I had time.
Hey, mazee, si ulianza mapema.
Lilianza mapema, lilianza mapema.
Ulianza mapema, bro.
The passion ilikuwa ina ignite sana sana.
Yaani ulikuwa unafeel kitu mbaya.
So that particular time nilikuwa nasikiza ma mixes za DJ on radio.
Mm. Mm.
So I used to listen to the mixes, then I record. So after listening to that mix, nilikuwa naenda kurecord, I mean to download the same song that they've mixed, try the same mix. That's when sasa nilikuwa na understand about DJing, about BPM.
Mm.
BPM sasa ni hiyo the different beats per minute of a song.
Right.
So when I was done with Form 4,
Yani, and this time you're still in high school.
I was still in high school.
Tuna deal stories za BPM.
Ma BPM nishajua.
Umeanza kuzida, unazimix yani, unachanganisha mavitu tu.
Nisha mix hapo, ma birthday parties zilikuwa naitwa.
Ma birthday parties umeanza.
Naenda kumix nini nini. So the passion bado ilikuwa ina ignite at that particular time. So form 4, now I had time. Nimemaliza form 4 now.
Right.
Hakuna mtu atakwambia, stop this thing.
Hakuna revision.
Hakuna revision, focus on another thing, focus on your studies.
Right. Yep.
As I was waiting for campus.
Right.
So nikaanza kwenda events.
Hey, but environment matters, man. Nikiangalia mabro wako wawili, mmoja anapenda ngoma, analeta mangoma, mwingine ameleta ka PC pale hivyo, mwingine ameangusha ka software mahali.
Analeta mangoma, ameleta PC anasikiza mangoma. But then and wote wawili walikuwa wananisupport sana.
Mm.
So when I was done with form 4, nikaanza kwenda magig tu kutafuta ma DJs, just to look for DJs who will, ningewaambia, I've learned this thing with the software.
Mm.
Now I want you to teach me now using the machines.
Right.
So nikatembea clubs, nikatembea events, but unfortunately sikuwa naweza get DJ mwenye alikuwa willing kunisaidia.
Mm.
So most of them were like, hapo siwezi kakufundisha, this is a club hapa, manager atakubali.
Mm. Mm. Mm.
Then others who wale walikuwa wanapata nao events wako na machines, they were talking about time.
Mm.
So I didn't get DJ mwenye alikuwa willing kunisaidia.
Right.
So that year nilimaliza form 4, there was a big event ilikuwa inaitwa Sepetuka.
Mm. Mm-hmm.
Sepetuka was being hosted by Homeboys back then, huko to 7.
Right. Right.
So it was like a Leavers bash.
Right.
And that particular event, the DJs walikuwa na kama walikuwa wanaitwa Silverstar.
Mm-hmm.
Silverstar were big DJs wa Jamaica, wa dancehall.
Mm-hmm. Mm.
So there were DJs nilikuwa nawasikiza. Remember nilikuwa nakwambia nilikuwa nasikiza ma mixes, ma DJ outside, then I could record.
Mm. Mm. Right.
So the one of the DJs nilikuwa nasikiza. So I said there is no way naenda kuhata hii event.
Lazima niende huko.
Lazima niende hii event.
Si nimesikiza ngoma zao sana.
Nimesikiza mixes zao, ma DJ wakali, plus pia the other DJs from in within walikuwa na come.
Right. Mm.
So I called one of my friends tulikuwa naye high school.
Yaani ni bash ya ma DJs.
Ilikuwa bash ya ma DJs, ilikuwa Leavers bash, but walikuwa wameleta ma DJs sasa.
Right.
So I called one of my friends tulikuwa nayo high school, nikamuuliza, alikuwa anaishi Lang'ata.
Mm.
So that event ilikuwa Carnival.
Mm. Carnival.
Ilikuwa Kani.
Right.
So yeye alikuwa na stay Lang'ata, estate inaitwa Uhuru Garden Estate.
Mm. Right.
So nikamwambia niaje, hii event ina happen na najua una stay hapo hivyo, tuishie.
Yeah.
So akaniambia, manze, mimi nimesikia hii event, come tuishie. So mimi all the way to Lang'ata.
Ndio huyo huyo.
Mimi huyo.
Tuende tufanye hii kitu.
Kufika Lang'ata tukapatana na yeye.
Mm-hmm.
Patana na yeye alikuwa na best yake. So best yake akatuambia brother yake amefly out na ameacha ndae. So that was a cue to go.
Tumeanza stories za ndaye hapa.
Tukamwambia manze, hiyo ndae ndio tunaenda nayo sherehe.
Unachapa sherehe naye.
Tunachapa sherehe nayo. So interesting thing, Deno, no one, hatukuwa na DL.
DL umepata in the first place? These are just, mmetoka tu high school jana.
Tumetoka high school, so tulikuwa five of us.
Right.
No one knew how to drive.
Right.
But sasa yeye bro wake alikuwa amemfundisha just the basic driving. So alikuwanga bro wake akifika kwa main gate, anampea kutoka kwa main gate enda upark.
Mm. Anamwambia ingiza tu hapo. Eh.
So tukamwambia bro, atakona tu drive na 10 kilometers per hour.
Tuko sawa.
Tuende tufike event. So intention yetu ilikuwa tukifika event mademu watucheki tumeka mna ndai. Una get? So inasaidia.
Inasaidia vibe, unajua?
Mwende mtese maze, itasaidia.
Inasaidia kukatia, unajua sasa ndaisha mshaingia nayo presence. So mademu wanaona ni maboy wa nguvu, nini nini.
Bas. Wanaanza kutan.
Let me tell you, tulitoka Uhuru Garden Estate 10 kilometers. Vile tu tulikuwa tumemwambia usienda, pole pole tu, toka na mdogo mdogo.
Mlikuwa msha agree anyway. Yeah. No pressure.
Tukafika event. But saa intention yetu manze kukuwa met. Pale tuliambiwa tuache ndai parking na place wasee walikuwa naingia, hakuna mse alijua gari gani tumekam nayo.
No way, maze. Ah, protocol ilichoma bana.
Ilichoma manze.
Ilichoma bana. Kwa hivyo unaacha gari huko.
So tunacha gari huko hivyo.
Alafu mnatembea.
Exactly.
So amtishi mtu basi.
Hakuna mse tulikuwa tumetisha. So plan yetu
Hey, mtihani kakuwa ngumu kiasi.
ikaenda hivyo. But sasa what we agreed, vile tulikuwa tumefika hapo kwa gate, tukaambiana tupatane kwa parking 4 am because guys walienda different ways.
Right. Right.
So mimi nilienda all the way mpaka pale Silver Star walikuwa their booth hapo hivyo.
Juu focus yako ilikuwa ndo hiyo.
In fact, nikienda events ama nikienda different nini, nilikuwa naenda place DJ alikuwa, so I could just sit there kuona vile DJ ana mix, kuona tu the environment vile ina happen.
You just watch.
So I sat there the whole night.
So for you this was a passion really.
Ilikuwa passion kabisa.
Wase wameenda tamasha lakini wewe focus yako ni pale hivyo.
Exactly. So this night hata nimeskip, eh? This night nikido hizi stuff, nikienda my event nini nini, madhangu hakukuwa happy na hii stuff nilikuwa na do. Madhangu alikuwa ananiambia, "Manzee, hizi stuff hazitakusaidia. Hizi kwenda maklabu usiku si poa." But sasa mimi madhangu lilikuwa na understand passion yangu, ni nini nataka, una understand? Madhangu alikuwa amesave that particular time.
Yes.
So that night lili sneak out. In fact hata ange approve, mapero walikuwa wange approve niende usiku.
Juu hii kitu hange approve. Hii hapana.
So that night nika sneak out. In fact bro wangu mwenye
Kwa hivyo hata hii story unaenda clubs bado inawasinya sinya tu huo.
inawasinya manze, wakukuwa na like. So that night vile nili sneak out. In fact huyu bro wangu mwenye aliinstall virtual DJ, yeye ndo alinipatia do ya kwenda hiyo event. So hii night tumeenda usiku bila kujua. So 5 am ikafika, tukatoka gig, tukaenda kwa parking kupatana vile tulisikizana.
Venye mlisikizana.
So this guy mwenye alikuwa ametu drive, hakuna mse alikuwa amemonitor the whole night. So guys manze alikuwa ameenda ka drink the whole night. Na he's the same guy who's supposed to drive us home.
Amewasha. We.
So tukitoka parking, nilijua tu hii itakuwa noma because tulikuwa almost with like three cars hapo tu kwa parking ile kuja kuja kuja, toka tu, kutoka tu.
Kutoka tu just, and the rest of you don't know how to drive.
We don't know how to drive, so tulikuwa tu tunamguide.
So you're dependent on him.
We were dependent on him.
And he's already high.
Exactly. So lazima tuende home, hatuwezi acha gari hapo, nini nini. So tukamwambia tu tuingie kwa gari, nini nini.
Dude.
So but spirit yangu kulikuwa kitu ilikuwa na feel tu kutakuwa na noma.
Yani even before you leave the parking, you have missed three accidents.
Three accidents ile tu zile vile una kuscratch magari kwa parking, tuli hata like three cars.
Na ndio nyinyi mnaelekea highway.
Tunaenda highway. So tukashika highway. So tukitoka tu Carnivore hivi, tukipanda juu tukienda Lang'ata, just opposite Uhuru Gardens hapo, tuli have a nasty nasty accident.
Oh no.
Ali lose control. So na I remember that particular time mi lilijigonga, I'd sat on the left side, lilijigonga on the screen and lilisikia tu lilikuwa left, on the left side, lilijigonga kwa screen, ilikuwa nimekaa mwisho back left.
Right. Hapa kwa co-driver.
So nikiregain my conscience, nikasikia sauti ikiniambia, "Ken, stop what you're doing ama itakuwa worse than this."
No man, you had a voice.
I had a voice and that was it. Nilisema tu hivyo, "Stop what you're doing or it will be worse than this."
You're still at the accident scene at this time.
Exactly, nimekaa chini. So when that voice ikaisha tu hivi, when I nini, ndo nikapata there are guys who have surrounded us. And sasa so the good thing, no one was terribly ama kuna mse alikuwa injured to an extent that kuna mse alikuwa supposed kurushiwa hosi. So si tulikuwa tu tumeumia, just minor injuries, yeah.
So it was just minor injuries. Right.
So that particular time nikaambia wasee, "Man, mi sioni nikiendelea na hii life." So maboy wangu akaniambia, "Ah, Ken, wewe ni muoga, accident ikihappen, hii ni accident tu.
Haifai kukushake bana.
Siku ya ifai kukushake kama death imekam, death imekam, imekam, you understand?
Tuendelee. Ni nini? Siku yake ikikami itatupata tu ni sawa.
Imekam, you get?"
Right.
But mi ilikuwa disturbed sana. So that particular morning I went back home, nikabonga na mother, nikashare na yeye. At around 6 am nilikuwa nimefika mtaa. Nikashare na mother, nikamwambia about the accident. Madhangu akaniambia, "Ken, That was God speaking to you.
Wow.
You need to change your life.
Wow.
Tafuta friends who will motivate you to kwenda places za maana, kufanya vitu za maana. But now that was a struggle for me because mimi, my passion was to become the best ama the youngest DJ mwenye amemaliza high school.
Right.
Nilikuwa nataka kuwa na hiyo vibe. Kuna DJ tu fulani amemaliza high school, manze ni mkali, because nilikuwa nimejiamini sana even using with that software.
Kabisa. Right.
Nilikuwa nimejiamini ile design yenye DJ angekuwa hapo na mashine yake na mimi niko na software, ningemchoma.
Uko na virtual DJ yako hapo kabisa.
Ningemchoma. Yeah. So now nilikuwa nimeiva.
So ulikuwa umeiva mbaya on the virtual side of things.
Nilikuwa nimeiva kabisa.
Right.
So I wanted to preserve that name. But sasa nikifikiria ati gospel, niende gospel, madhangu nilikuwa nasikiza mangoma za kina Rose Muhando, akina Bahati Bukuku, shindo manze, hizo ngoma ni ngoma gani?
Au connect na hiyo kitu.
Hizo ni ngoma zina vibe. Mimi naweza kumixaje hizo ka DJ? You understand? So I really struggled. So I had friends walikuwa church, at Sitam Valley Road. Tulikuwa tu tunaishi just some few distance from few nini from Sitam Valley Road.
Right.
So I had friends, nilikuwa naenda church every other Sunday as a Christian.
So in the meantime, so accident wamesortiwa.
Wameishia. No, let me take it back. So ilikuwa very interesting. Tulitoka hiyo accident, gari ilikuwa damaged. But you see now hatukukuwa na anything ya kusaidia huyo msee. So tukasaidia tu gari ikakuwa towed mpaka Lang'ata. Ikapelekwa hapo hivyo. But then
Karao ama nyumbani?
ilipelekwa home.
Okay.
So that particular, acha tu ni confess, that morning tulikuwa almost, kulikuwa na maepi hapo wa Uhuru Gardens walikuwa wametushika.
Yes.
Juu tulikuwa tumedestroy nini za Dr. Light.
Mlienda kampiga hizi ma street light.
Tulizigonga, eh.
Yes.
So wakatuambia manzi, kama tuwachotei tunaenda kwa koti asubuhi tulipe hii stuff.
Mlipe hii kitu kwanza.
You understand? So mi nikaanza manze, tukaanza kujiuliza.
Ambia ni aje bro.
So mimi by the way sijaambia mapero wangu about place lilienda, and then watu wanapigiwa simu asubuhi waambiwa manze nimesneak, nimwambiwa manze nimepeleka, niko kejani.
Kwanza ni kusneak umesneak. So mother nafikiri uko kejani.
Then you get, so hata nilikuwa nafikiria, hata every other time when I think about that, nafikirianga what if tungepass, like madhangu anapigiwa asubuhi, anaambiwa ni aje, we ndo mama Ken, we ndo baba Ken, so and so has happened and quite unfortunate he's no longer there.
Kumbe uko kwa ma accident scene huko. Aish, si ataanza na dina haya.
Bro, amelala, hata sema wrong number man, mtu wangu ana doze, anaenda manze anafungua nini hivi, unapata nimeweka mapillow hapo, anafungua anapata siku.
Yeye anajua mtu yake iko kwa hao. Haya, mtu wangu ako kwa hao.
So hiyo kitu hiyo nigonga every other time, you understand?
And you know there are very many guys who are doing that even today.
Right.
And maybe you may just want to look at the camera and just speak to that crew because I mean, this happens every day.
Yeah,
And the pain that comes along with that is untold pain.
absolutely, man. Yeah, let me tell you, there's a friend of mine pia, it happened the same way. So walikuwa wametoka rave usiku, walikuwa wamesneak out, so walikuwa na rush asubuhi before 6 a.m. ifike, before mapero waamke wa realize hayuko. So walikuwa na rush along Mombasa Road, wakaget accident. So pero wakacalliwa the same way. So when the parents were called, wakaenda kuconfirm kwa bedroom, wakapata manze mtoi hayuko.
Ayuko.
So mother akacollapse, ikakuwa another tragedy again. So I mean, kitu ninge like kuspikia wase wa young, mapero ni mi kuna voice mother alikuwa ananiambia, sikukuwa na, nilikuwa na ignore, nilikuwa na feel ni kama mother ni understand all these things and understand what I have, what the desire I have. But I just want to encourage somebody, nikuambie manze, parents wetu ni muhimu sana. Don't usifanye vitu za kuwafanya like waumie ama wa regret later on about what you're doing. So just be straight with them. Kama ni stuff unadu, kaa nao chini, because me at times nilikuwa na feel kama ningeambia madhangu, ningekaa naye chini nimwambie what I want rather than kusneak out, ingesaidia.
Na labda hata angetafuta how else you can do it in a safe way bila exposure mob na nini.
But that doesn't pay, you get? Yeah,
Jua hata hao wako na network zao zinaweza saidia kudevelop passion pia.
true.
Kabisa.
Yeah, and maybe it also for parents, because saa zingine inakuwa like even parents wana feel, I mean, student, I mean, kids wana feel ni kama parents wa open up that space. Open that space for your kid, umunderstand tu ni nini anataka, so that asifanye such things, aweze kusneak out usiku without your permission and all that.
Yeah. Watu waongee.
Yeah, watu waongee.
Watu waongee.
Yeah.
Kabisa. Right.
So fast forward to that, nikaanza kwenda church. So I met one of my friends, nikamwambia manzee the desire I want about the accident na pia how I want to change my life.
Right.
Akaniambia, "Ken, even gospel ukikam, You can still serve God, ukuwe na DJing, mziki kuwe fiti and all that. But sasa mi nilikuwa nataka kuget that experience. So I remember I gave my life hapo. Walikuwa na retreat at Ngong Hills. We went there, wakaniombea. So I remember they told me, "Ken, ukienda mtaa, delete all the secular music that you have.
Juu sasa umeokoka.
Start a new fresh, start a new life."
Kwa hivyo uliokokea Ngong Hills huko.
Ngong Hills, huko kwa milima huko juu.
Huko. Right. Mother si alibambika mbaya sana hiyo time.
That wasn't easy. Eh, mother alibambika sana sana.
Mother
Hiyo ilikuwa desire yake.
Right.
It is a ni desire.
Her prayer was finally answered.
Exactly.
Correct.
So, but it was very difficult, kudelete hizo ngoma zote because I had everything.
And you build them over time.
My bro alifly out, alienda job out of the country. So akaniachia hiyo PC. And it had everything from reggae, dancehall, nini nini, mziki zote. So seeing all that music going to the trash, ilikuwanga ile Windows software ya zamani, unakaa hivi unaona inaenda kwa kafaili inaenda kwa dustbin hivi.
Unakaona tu kakienda. Kafaili. Inakuwasha mbaya.
Nilikaa hapo for 30 minutes nikiwatch zikiishia.
Ukiwatch tu. Karibu useme stop.
Exactly. So nikaanza sasa, you see, the same way nilikuwa naenda kwa magigs, kwa clubs, nikataka kuanza the same way gospel. So by that time nilikuwa napenda hip hop sana. So I saw a poster ya gospel hip hop event. That particular time Eko Dydda ndo alianza kutokea. And Eko Dydda alikuwa amehit sana because alikuwa anachezwa kwa show ya NTV inaitwa The Beat.
Kabisa.
Unakumbuka The Beat, yeah?
Eh, kabisa.
The Beat sasa ilikuwa inacheza everything from gospel to nini. So he was the only gospel artist I knew that anafanya hip hop.
That would feature in that program. Kabisa.
Because mimi sikuwa nasikiza gospel. So I said kuna gospel hip hop. So alikuwa kwa hiyo poster, alikuwa one of the artists mwenye alikuwa anakam kwa hiyo event. Then I said, let me go. Hiyo event ilikuwa inaitwa Mad Love.
Right.
So I went there, nikasema nikalipia mpaka ticket, nikaenda tuko kwa back, kwa nyuma nikakaa.
Ucheki tu venye inaenda.
Nikacheki tu vile ina happen. So ule DJ alikuwa na play kwa hiyo event was DJ Gigi. Unajua Gigi?
Jiji, Jiji, Jiji.
Gigi.
Best yangu huyo.
Huyo best yako, DJ Gigi wa Gospel Sunday.
Right. Kabisa.
He was playing there.
Right.
So he played a song ya artist anaitwa Lecrae.
And he does a good job, man.
He does a good job, manze.
Gigi does a good job, man.
Gigi, Gigi msee mkali.
Nah, timeless pamoja.
Ndakupigia story yake, tunaenda hapo.
Safi, safi. Right.
So Gigi akaplay hiyo song, akaplay song ya artist anaitwa Lecrae. So Lecrae hiyo song alikuwa ina play ilikuwa inatoka about God. Ana brag about God from verse 1 to the last. And manze mi nili find it very interesting. But that particular time genre ya hip hop ilikuwa ina hit ilikuwa crunk. So ye alikuwa amedu crunk na anadu crunk gospel. So I said, "Man, this is different," because mi nilikuwa nasikiza wase wana brag about madem, drugs, do wako nayo, but this other guy manze ana brag about money na all these things.
For feel tu na connect nayo. Right.
So ikani jazz. So after gig, nikaenda, gig ikaisha, Gigi akipack madecks zake, nikaenda nikambongesha, nikampigia story yangu about the accident, about sasa desire yangu kukam this gospel side. So interestingly, this side nimepatana na Gigi, nikampigia story yangu, Gigi was willing to help me.
Yani, Na ile side ingine ilikuwa ngumu.
Ile side ingine ilikuwa ngumu manze, na bonga na madj, kuna mtu alikuwa ananisaidia. So Gigi akasikiza story yangu akaniambia, "Ken, tupatane, kuna gig next tuko nayo, utakuwa Hurlingham, come come na."
Yani he's even making an offer.
But alisema, "Come tufanye hii kitu," and then he said, "Come with your laptop, ndakupatia mziki, utakuwa una come na laptop yako, utarip CD bag yangu."
Come tufanye hii kitu.
Back then tulikuwa tunatumia CD bag. Akaniambia, "Just come with your laptop, kuja mapema, anza kurip CD." So hiyo day nilipigia bro wangu,
Hey, Gigi bana. Gigi man, Gigi man, Gigi man.
msee wa nguvu sana Gigi.
Mzee wa nguvu tu.
So hiyo day nikapigia bro wangu, nikamuitisha laptop yangu, huyu bro wangu mwenye alikuwa anafanya IT. Nikamuitisha laptop yake, nikaenda kwa hiyo gig, nikaenda mapema, nikaanza kurip bag yake pole pole, gig ikiendelea. So vile gig ikiisha, Gigi manze akana, exactly, with gospel music.
So umeanza kurebuild sasa. But now with gospel music.
So Gigi kuona passion yangu maze, gig ilikuwa imeisha na sijamaliza kurip bag, hata nusu sikuwa nimefika. Akaniambia, "Ken, chukua hii hard disk, copy hizi mziki kwa laptop."
What?
Mziki yake, library yake ya mziki.
Yani mko library yake yote shika.
Aliniona huruma manze, aliona umse ako na passion.
Aliona passion.
Nimerip hiyo CD bag kutoka gig ianze mpaka ikiisha na sijamaliza.
Na bado sijamaliza.
Kaniambia, "Take this nini hard drive."
What?
Nika copy everything. So when I went back
Gigi.
home, nikaanza kupitia hizo folders.
So that folder ilikuwa na ma hip hop, ilikuwa na R&B, reggae, nini, house. Nikasema gospel ilikuwa na mziki kali hivi. I started appreciating gospel sasa.
So ukaanza kusikia genre tofauti na ile ya mother.
Na ile mi nilikuwa nimedefine tu gospel na ya mother.
Juu ulikuwa umedefine gospel kulingana na ya mother.
You understand?
Yes.
Sikuwa nimesikiza gospel ingine.
So umeanza kusikia genre tofauti sasa.
Sikukuwa interested kusikiza any other type ama any other thing that ina happen kwa nini.
Mungu anadiscover hii world ni tofauti. Kuna mavitu poa huko ndani.
Exactly. Unless something like hiyo kitu kama The Beat, which is a show that ilikuwa na watch, ile time mtu kama mse wa gospel kwa playlist. That's when sasa nilikuwa naweza kujua kuna gospel artist kama huyu. So nikaanza ku appreciate hip hop now. I mean, kuanza ku appreciate gospel now after listening to that. So that particular year kulikuwa na competition inaitwa gospel, inaitwa Pilsner Mfalme. Pilsner Mfalme ilikuwa na competition ilikuwa iko na both secular and gospel DJ. But the DJ who won that particular competition was DJ Krowbar.
Kroba mwenyewe.
Krowbar mwenyewe.
Kroba mwenyewe tu.
Na hiyo event ilikuwa na one of the best DJs wenye nilikuwa nimewarank, wale nilikuwa nawasikiza back in the days. And Krowbar aliwachoma. So manze nikasema, what, gospel DJ amechoma asi wote nilikuwa nawasikiza?
A gospel DJ. Kabisa.
Ikani interest. Nikaenda kwa inbox.
So that also inspired you even further, man.
That inspired me kabisa.
So unaanza kupata ma building blocks zina kuinspire on your passion path.
Exactly. So I followed up that event mpaka mwisho. Niko na skills nini nini, nikasema yani gospel DJ anaweza kuwa na hizi skills.
And you know, Ken, let me see.
Yeah.
Let me actually make this comment at that point. Sometimes folks take their own journeys and they are not clear of the impact it has probably on people they don't see.
Right. Sure.
And man, this is why we keep saying, man, keep doing what you're doing. You never know, man, who you're inspiring. Sometimes the people we inspire are not even closely connected to you. They don't even know how to get in touch with you.
Sure.
So Krowbar yeye ameperfect kitu yake, amefanya kitu yake, comes all the way.
Na kukompe. Yeah.
Hey.
Maybe yetu intention yake alikuwa awin kompe aishie.
Yes. Kabisa.
But kuna msee alikuwa na admire what he's doing.
Kabisa. Kabisa.
And that was me. So manze mi nikaenda kwa inbox FB, nikasaka Krowbar, nikamuinbox, nikamwambia manze nimekuwa inspired. Ningetaka amefanya ile kitu manze fiti sana, nikamwambia, and I prayed by the way, nikamwambia God manze nataka ni meet huyu msee akuwe mentor wangu na kila kitu.
Juu amefanya ile kitu yake in class na finesse.
So when I went there kwa FB nikamuinbox, nikamwambia manze nimekuwa inspired, nikampigia story yangu. Manze Krowbar akareply.
Yani the winner ndio huyo ana reply.
Ana reply. So unacheki journey yangu vile inaenda huku hii side ingine gospel vitu tu zina flow.
He took the time.
Zina flow. Mimi nilikuwa najua manze huu ni celeb, haizi hata ku reply yako.
Ana idhaa yako.
But I said let me just try.
Just try.
So Krowbar akanicall Yeah.
Which is an important step. Because you'll never do if you never try.
That's true.
You actually lose 100% of the chances that you never take.
That's true.
But in your taking of a chance, there's a possibility. It might just go through.
Right. Right. So tukaenda.
Tukaenda.
So Krowbar nikamuinbox, akaniambia, akanipatia date, akaniambia tupatane, ame like story yangu, tupatane place. So tukapatana Tao. So kupatana Tao, it was at Mamlaka Hill Chapel. Nikampata hapo amepark Pilsner Mfalme yake, ni so I was very excited kuna ile ndiye aliwin hapo hivyo.
Ile ndaya aliwin pale. Yes.
Akaniambia kama, nikaingia kwa gari.
But then ilikuwa fully loaded.
Ilikuwa fully loaded bro, ilikuwa na sound, ilikuwa na nini na chrome, gari na kafiti. Imeandikwa hapo Mfalme.
Yes.
That compare ilikuwa kali sana. But anyway, nikaingia kwa ndai, tukapatana naye hapo hivyo.
Kabisa.
So akasikiza story yangu, tukamaliza, akaniambia kem, tushie, tushuke kwa gari, tushie place. So kushuka kwa gari tukaenda place ameenda. So mimi niko excited, ananipeleka place you train, place ameka mashini. Bro, that wasn't the case. Krowbar akanipeleka place anaenda Bible study.
Wewe unafikiri mnaenda kufanya tizi ya kuscratch kitu?
Kuna
Anakupeleka Bible study.
akaniambia Ken, hata before nikuonyeshe kuingisha CD kwa machine, you need to know who you're coming to serve first before hata nikufundishe kuingisha hii CD.
Wow.
Bro, mimi nilikuwa heartbroken, wacha nikuambie.
Ha?
As much as that is powerful, nilikuwa heartbroken that time, nilikuwa heartbroken.
Juu ulikuwa unataka kufanya tufanye ile kitu.
Nilikuwa shindwa manze, hii ni Bible study aina gani? Bado si understand about hii side ingine.
Tunaanza Bible.
But akaniambia that is the key thing before hata nianze kujua nijue nani nakamkusa. So akaniambia stay here.
You can't serve who you have not.
Exactly. So I stayed there for 6 months and let me tell you, ilikuwa KQ Bible study, but back then ilikuwa ya wasanii, watu wa industry. So it had producers, it had artists, it had DJs. So walikuwa na hiyo fellowship hapo hivyo. So for 6 months sikuchapa ngoma, sikujua hata kufanya anything, but Krowbar alikuwa na meet na every other time tunakam BS.
For 6 months haukuchapa ngoma, ulienda Bible study.
So after 6 months akafungu
Uliitisha mentorship. Ndio hii mentorship.
So what happened, akapatiwa, there's a school that opened inaitwa Badilika School of DJs.
Right.
Akaitwa kama one of the tutors. Akaniambia, "Now Ken, this is an opportunity yenye mimi nitakufunza, so register for this class." And bro, I was the first student kuregister kwa hiyo club. Bro wangu huyu mwenye alinilipia nikienda gig, akanipatia software, huyo ndo akanilipia.
Huwa kukulipia uende kani software.
By that time ilikuwa 10K. Kaniambia, "Shika 10K." Nikaenda nikalipa one time, pa pa pa. We did our studies pale, nikamaliza. So Krowbar sasa akakuwa busy after that. Sasa jina yake iko kwa bigi, akapata job KTN. So by that particular time tukuweza kupatana. So mi now sasa nishapata experience, nikasema now sitaiacha idie. So back then at CITAM kulikuwa na DJ anaitwa DJ Steps. DJ Steps alikuwa anafanya events za church, manini nini. So I went to talk to him, nikamwambia, "Manze, mimi nimetoka chuo, I like to work with you." So akaniambia, "Come home nisikie what you can do." So I went there, nika DJ, akalike. So Steps alikuwa anafanya events and also high school missions. So tukaanza kwenda naye high school missions. So high school missions is when sasa nikajua now this is ministry. Tulikuwa tunaenda pale weekend challenges, tunapatiwa workshop, unaambiwa enda ukae na wama student, talk to them. So that's why nilianza ku appreciate what Krowbar told me, because hiyo workshop ukipatiwa student na una content, hakuna kitu nakuambia, you understand?
Una kitu ya kuoffer bana.
So hapo ndo ikaanza kunionyesha now DJing is more of ministry. Si tu mi nilikuwa najua ni mixing raha and all that, you understand?
Si kumix ngoma peke yake. There's more to it.
Yeah. So nikafanya that for a while. Nikapata Step sasa tukatembea na yeye. He had a friend anaitwa DJ Nevs. Nevs alikuwa na show at Hope FM. Ilikuwa inaitwa Plug In. So Hope, saa zingine Nevs akikuwa hayuko around, anaita huyo DJ Steps. So I used to take him there, naona kile anadu. So one day nikapatiwa chance.
Yani umewalk nao setu.
Nimewalk tu now, I say I'm just learning, naona kila kitu anadu.
Yes.
So when Steps wasn't there, nikapatiwa one opportunity kucheza at Hope FM.
Kama fanya ile kitu.
That was my first experience kwa media.
Wow.
So Hope FM was my first nini, nikacheza pale Hope FM as a guest DJ. Kutoka pale Hope FM, there's a DJ friend of DJ Steps sasa akanisikiza, alikuwa na work Truth FM. Akasema, "Huyu DJ ni mkali sana, mwambie pia akamsho wangu pia afanye mambo."
Yeah.
Nikaenda Truth FM nikafanya mambo.
Imeanza kufunguka sasa.
So but at that time Krowbar alinisikia, akafurahi, you see, like ako proud of his student mwenye hajalala.
Right. Right.
So Krowbar akaniita, akaniambia, "Come, come, nimepata job KTN, start working with me."
Right.
So every Sunday nilikuwa nasaidia Krowbar kubeba mashini, tunaenda na yeye studio. At times nilikuwa naenda kwake saa 2, tunalala usiku, wake up in the morning, tunarauka.
Ndio kesho mrauke.
Just hivyo tu. Every other Sunday nilikuwa na kapale namsaidia kuset up and I'm learning, na check tu vile ana present and all that and everything. So mabox tu nimebeba, nimefix, nimeweka ma cables, nilianda.
Yaani mabox umebeba. Kuzifix umezifix.
Oh, Krowbar is a good guy. Actually, every other Sunday alikuwa na make sure nimelearn kitu, either connect cables, nimeweka nini. So that's when sasa nikaanza kulearn a lot of things kwa nini, kwa stuff.
Priceless, priceless.
So but that particular time ikafika time yenye nafaa kwenda campus. Sasa paro akaniambia, "Niaje, weke kitu kando,
Juu hii time yote bado hatujaenda kampo.
hatujaenda kampo."
Man, that sounds like a lifetime of activity.
So bro, imagine naambiwa nirudi chuo
It doesn't sound, man.
na hiyo DJing imeingia.
Na sasa ndio manjia zimefunguka ya kufanya hii kitu kulearn.
Exactly. And that's the first time hata mapero amenisikia kwa radio. By then vile ilikuwa Hope FM, my first show, lili big up mzae, alifurahi sana.
Alisikia beba mbika yake yote.
But bado mzae alikuwa si feel his stuff.
Hayuko sure tunaendaje.
Hayuko sure na hii story.
Right.
So akaniambia, "Sasa hizi stuff, you need to go back to school."
We need to go to school.
Nikamwambia, "Haina noma, mimi ndarudi chuo."
Yeah. Right.
So nikaregister pale chuo Kenya Methodist University, nilikuwa na do BBIT.
Right. Right.
So I did it for a short time, but sikumaliza.
Right.
My mama akakuwa msick, so nikaacha chuo kiasi.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
So nika take care of my mom, bills zilikuwa crazy.
Mm.
Unfortunately tena I mean, mama akarudi, nikarudi chuo kidogo, then mzee akakuwa msick unfortunately.
Mm. Mm.
But sikuwahi rudi chuo tena because my dad vile alikuwa msick alipass.
Mm. Oh no, sorry.
My dad akapass and so sikuweza kurudi chuo again.
Sorry. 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 Mm. Mm.
So nikaendelea tu kufanya DJing bado nikingoja sasa kuget finances, going back to school and everything.
Mm. Mm. Mm.
So in 2016 my family sat me down, kaniambia, "Ken, tumekuona ukifanya hii DJing for a long time na hatuoni ikikusaidia.
Mm. Mm.
We want you to change your career, ufanye kitu ingine."
Niliitwa meeting 2016, wakaniambia huo ni kitu pale inaenda.
Hatuoni mahali hii kitu inaenda.
Tunataka tu ufanye kitu ingine different. Ile tu love ya ma siblings wanataka kuona something progress, kwa nini, kwa life.
Progress. Yes.
And at that particular time mimi DJing ilikuwa ishaingia and mi ilikuwa it's a calling. Nimefeel ni God ananiambia, "This is your place, this is where I'm finding peace. Ni place nina find passion yangu iko, ni kama life iko pale," understand?
You come alive ukiingia pa hiyo.
Nilisema hata nikienda chuo I'll do my degree, nikuwe nayo, but I'll still go back to this thing. So hey, manze, that thing, hiyo siku liliitwa, bro, nililia because nilikuwa naambiwa niende direction ingine different. So I'm like, wase wangu wa home wani understand. So that day nilililia God sana, nikamwambia, "God, man." So unajua mabro wangu, masista zangu walikuwa na majob, nini nini, so mi sina job na feel ni kama sasa mimi ni msee nimeserve God for a long time na nikaa ni God anani let down, sina kakitu, bro.
Mpaka familia inaona yenyewe, oh God mazee, history yako hatuoni mahali inaenda bana.
Hey, oh God, manze, ni story yako tuna I make progress, you understand?
Hata tukiitana ka family project bana, hauna ka kitu kwa kuwekelea kwa meza bana.
Hauna kakitu, bro, hakuna kitu kwa kuwekelea kwa meza, man.
Mara moja hiyo story ukianza kusema kitu anasema una make noise by the bila ka kitu una make noise man.
Bro, that was painful and I'm sure wase wote wenye wako kwa ministry wanani understand, because sometimes unaona hata maboy wako wenye ulikuwa nao wana progress, nini nini,
It is painful. Wengine walichukua makaria zingine wanasonga, wanapata ma promotions huko.
walichukua career zingine, wanasonga. Wewe umeserve God mwenye anapatia na hizi mastaff, but uko tu hapo, uko stagnant. But there's hope, man.
Na in the meantime tuna debate ka passion yako ni
Ka passion yangu, eh. So nikaambia wase wangu, wakaniambia, "Manze, tumekupatia time, think about it, but si tunataka uchukue different nini." So I cried to God, nikaambia God, "Just do something in my life that ita make jina yako ijulikane, we bado uko na you still take care of your people." And I made that prayer. So 2016 ikaisha April. So I had hopes, eh? Kulikuwa na radio station inakam, Kubamba Radio, and nilikuwa nimesikiza rumors they will employ DJs. So nilikuwa na hope nayo before I make any other decision. So when Kubamba came, unfortunately I didn't get that position. Nikaanza kufikiria akina Njugush, nikaanza kufikiria another place sasa.
Kina Njugush.
Sasa nikafeel nika God amen let down. I had that desire ya kuget job hapo, but it could happen.
Uko na desire, ushaiva, station ishakam na bado huko go through.
Nishaiva, bado siku go through.
Mpaka saa zingine unashindwa, so what else am I supposed to do?
Exactly.
Na nishaomba.
So nishaomba. So that's 2016 nikiisha. So 2017 nikaregister for a class again at campus at JKUAT. So nikasema, "Ah, God manze, nimekuwait, nimengoja manze uanswer prayer yangu, it's like you're letting me down. So let me just take another direction." So I went back to school. So kurudi chuo, lecturers waka strike for 3 good months.
Na sasa hiyo umeregister, unaendelea na BBIT ama unaendelea na nini?
Nisha register.
You've taken something different.
No, I took something different.
Okay.
Yeah, I wanted to do something with community development because ilikuwa passion yangu pia.
Okay.
So nikaanza kujiuliza hii ni story gani sasa. Nikaambia God, nikirudi chuo things are not working out.
My lecturers were on strike.
Ministry, my lecturers wame strike. Last time nilitry chuo, things were not happening.
I had to drop off.
Tuka drop off. Nikauliza God, unataka aje? So nikaambia God, nilikuwa nimechoka bro, nilikuwa nimechoka.
Mpaka unasikia umechanganyikiwa kiasi.
Nikaambia God, we ni aje? Kaa hapa, mi nikae hapa hivi.
Acha nijisort.
Wacha tu mi nijisort, mi nikae kwangu.
Nimekungoja who come through.
I'll come through, things are not working out.
Na nimeanza pressure from family as well.
Exactly. So nikaambia God, weka hapo na hapo, na mi nikae hapa hivi. So nikaacha kupray bro, nikaacha kufanya devotion zangu. So nikingoja lecturers warudi, I got a call from a Citizen. Kaambiwa, "Manze, kuna interview ina happen and you're one of the people we have selected to come and do this interview."
Aje tena, aje tena, aje tena, aje tena.
Bro, mimi. So one of the things that, wacha nirudi back, eh?
Man, that's interesting, huh?
When I was with Krowbar at KTN, Krowbar alinipatia chance one of the Sundays, akaniambia, "Ken, nataka kupatia show ufanye show moja."
Yes. Right.
So mi nikaambia Krowbar wasn't ready, but Krowbar ni msee mwenye anakwambia zi uko ready, anakurusha depend.
Chapa hii kitu.
Krowbar ni msee anakurusha depend until uzame ndo atakushikilia. Akaniambia, "Ingia kwa TV."
Na sasa yuko national television.
National television, bro. So I did four shows as a guest DJ on KTN.
One became two, two became three, all the way to four.
All the way to four. Akanipatia four chances. So when I was there on KTN,
There must have been something about you then, man. I mean, you can't take that kind of a gamble kama huyu boy hawezi, man.
Exactly. Wacha niseme ni God, bro.
Lazima iliweza, bana.
Wacha niseme ni grow. And then pia mimi nilikuwa najiamini sana.
Because then that is also his opportunity on the line.
Exactly.
Juu akichoma hata yeye atarushwa nje.
Unajua sasa kitu pia ilikuwa inanipatia nguvu ni cause mentor yako amekuaminia that you can do this thing. Unajua ukienda place na una feel ni kama you'll not be able to deliver and una feel ni kama utachomea umse na umse anakubelieve, then itakupatia nguvu ya kudo because umse ana believe you can do it.
Right. Kabisa. Kabisa.
So Kroba ni umse. Kroba anakutupa deep end, anakuambia ni aje, swim. Ukidrown niko hapa hivi.
Niko hapa.
So I did really struggle. By the way, big shout out to Ndiema pia. Alikuwa anafanya show na Ndiema. Ndiema alikuwa ananiambia ni aje utadu hii stuff na ita happen.
Anthony. Na Kendi as well.
Show ya kwanza manze ilido ika happen fiti, ya second, ya tatu, ya third, ya nne.
Mpaka ukaanza kujienjoy, unaanza kurelax mazee, unachapa hii kitu.
Mpaka nikaanza kuingia, nikaanza kurelax sasa.
Yes.
Nilikuwa msee, mimi sikuwa naweza kubonga fiti. Nilikuwa na stammer, nilikuwa msee mwenye mshy kwa teli, nilikuwa yani tu mtimid kabisa. But then I was able to do it.
Right.
So hapo ndo lilionekana.
Yani hizo in one of those four kuna msee alikuwa anakuwatch tu.
Kuna msee tu aliniwatch.
Msee anakuwatch tu.
Sema unaweza, huyu jamaa anaweza fanya kitu, eh.
Wewe unafanya ile kitu yako.
So nikaitwa interview. So that time,
And you see, Ken, man, it goes back to what I said earlier, man. I mean, sometimes when ukipata hiyo chance, chapa ile kitu.
yeah. Chapa ile kitu.
You never know who is watching, man.
You never know who's watching.
You never know who is watching.
Yeah. Exactly. Yeah.
Even if you have to do it scared, you do the thing, man.
Yeah.
Chapa hii kitu.
Chapa hii stuff.
Chapa.
Chapa manze.
So kuna mse pale RMS hiyo siku hata watch, ana watch KTN hiyo siku.
Exactly.
Anakucheki tu.
So I was called, bro. Nikapigia mother nikamwambia manze nimeitwa interview Citizen TV. Nikamwambia mother niishie ama niache, because remember this time wasee wa home walikuwa wameniambia niaje, achana na hii stuff ya DJ.
Washakukitisha.
So nikamwambia mother niishie hii interview ama nisiishie. Mother akaniambia ishia. In fact mother yangu, my late mom, alikuwa my supporter number one. Akaniambia in fact ile siku unaishia come nikupray, ndakuwekelea mkono uende na baraka yangu.
Uende na baraka yangu.
So hiyo morning nikaenda kwa mother. Mother akaniekelea mkono, bro. This is my first time in my life naenda job interview, sijaenda interview anywhere. This is my first employment. Naenda interview. Mother akaniekelea mkono yake akanipray, akasema God manze mtu wangu amekuwa akikuserve, amekuwa ameambiwa vitu mbaya mbaya na amekuwa akikuserve, mfungulie njia. That prayer was really powerful. Nikatoka hapo manze nikaishia.
Alimwagilia roho yake yote hapo.
Alimwagilia roho yake yote. Yote bro. Nikatoka hata home na confidence juu ya hiyo prayer. So nikaenda all the way mpaka Citizen. Kufika Citizen, nikiregister jina yangu bro kwa list, nikaona ma DJ wamekam interview. What? Bro, nikajiambia man, enda home. Enda home. Because ma DJ wamekuwa 10 years experience, majina bigi na all that.
Majina kubwa.
Majina bigi hapo hivyo. Na nikajua tu hii stuff sana do tu just ile formality. Interview ifanywe nini, but kuna msee ashapata job.
Yaani ukaona autoboy.
Stoboy.
Wasaiye mse fulani, kwa hivyo wanatutumia tu kujaza hiyo process.
Exactly. So nikasema siwezi rudi home because mi na stay Saika. Saika iko Kangundo Road. Dennis Pritt iko huko hivyo, Royal Media iko Dennis Pritt.
Ni side ingine. Ushavuka tao na beyond.
Nishavuka tao nini. So kurudi back home haita make sense.
Na ushaombewa anyway.
Nishaombewa anyway.
Ushaombewa, mother ameomba bana.
Exactly. So voice ikaniambia do this thing. So nikaingia interview.
In the meantime bado unajiambia hakuna msee najua huku.
Hakuna mse najua.
So si ati kuna msee ananipatia plug.
Mse alikuwa najua ni Jiji peke yake. Jiji ndo alikuwa huko ndani.
Na hiyo time alikuwa huko tayari.
Alikuwa tu huko ndani for nini, alikuwa na do show huko hivyo.
Right.
So kuingia interview nikaingia pale hivyo. So interview zetu ni kaa show, but it's just a recorded. It's like a 5-10 minutes recording. So mi nikaingia pale kitu before nikam hiyo interview nikajiuliza what will make me different. So let me take it back. Nikienda hizi ma weekend challenges, I used to admire, tulikuwa tunaenda na wasanii. I used to admire how wasanii walikuwa na come hizo weekend challenges, ma studio wanakam wanaambia some of the challenges they are going through. Then unapata msanii anamwambia out of my 10 15 songs, enda usikize hii song itakuinspire. So hata mi ka DJ nilikuwa naona hiyo kitu lilikuwa ika encourage, nikasema as a DJ I also want to have a mix that naweza pea msee nimwambie enda usikize hii song itakuinspire. So nikaanza ku make mixes zangu na theme. So nika make themes za hope, mixes za thanksgiving, mixes za praise. So mix zangu zilikuwa na theme. So hiyo mix ukisikiza song number 1 to the last, it is the same message but different artists.
The same theme inaendelea. Right.
So but and then I could back it up with a scripture that najua inaongea about what I'm presenting.
The theme you're dealing with. Right.
So mimi hiyo time Mix, kuna mix ilikuwa inanijenga na ni mix yangu nimemake. Ni kama vile tu wasanii husema pia mi kuna song mi hunijenga.
Hii yangu ni original mix.
Exactly, hii ndio song mi uni inspire. So me, I had mine.
Kabisa. Right.
Nikasema hiyo ndio naenda nao kwa interview. Ilikuwa mix ya hope. So vile nikaulizwa kwa interview, Ken the DJ, nini umeprepare ma fans? I mean, ma wase wana watch from home. Nikasema niko na mix ya hope. Psalm 27 verse 10 inasema, "My father and my mother may forsake me, but the Lord will never give up on me." So hii mix nikiplay na hope ita encourage msee mtaani.
Right.
Chiki chiki chiki, nika mix. Nikamaliza. Interview kaisha. So interview yetu manze ilikuwa noma. Unamaliza interview hapo, unakam kuketi just next to where the interview is happening. So unaweza cheki kila DJ vile una watch tu za wengine and it was unacheki manze msee vile amekill it, amechapa link, msee vile amemix, huku fikiria the same way.
Kwa hivyo hata una watch za wengine. Right. Right.
So naweza kumbuka tukitoka hiyo interview nikaambia DJ mwingine, man, cause kuna DJ alikill it. Nikamwambia, manze, hii stuff sio yetu. Unacheki kile huyu DJ alido hii mix song.
Mpaka inakuintimidate, hata unakubali tu.
Exactly. So tukatoka hapo tukajiambia hii stuff sio yetu. The good thing is wamecheki what we've done, so they can call us later on.
Right.
So 2 weeks after that, nikikuwa mtaani kwa bedroom, naona call. Nani sasa producer wetu, na mnamjua, anaitwa Madam Elizabeth.
Best yangu sana.
Call kutoka Citizen.
Right.
So kwa room nikaanza kuangalia ile jako lilienda nao asubuhi, nilifikiri nimeacha Citizen. So napigiwa niende. Niliacha hapo hivyo.
Oh, kujia jacket yako wa?
Kuja jakoti yako manze uliacha hapo hivi.
Right.
I didn't expect any call from Citizen.
Right.
So call ikakam.
Ji story usha mwingine ashaokota.
Nishamaliza. Nilijua msee ameshaokota. So akasema, this is you know who's calling? Akasema exactly, still have the number.
Yes.
Sema, so thank you so much for availing yourself. Nikafikiri ni acknowledge ya kutu kushukuru kila msee alikam interview.
Ni ile certificate of appreciation on a call for participation.
Exactly. Akaniambia, so now congratulations.
Where?
We've picked you for the job.
Where?
Bro.
Yeah.
Bro.
Yeah.
Sikuamini. Sikuamini. One of the things vile hata niliget your call, lilianza ku break down. Nili break down, nikaanza tu kulia. And the thing that made me break down ni kwa sababu nilianza kuona love ya God ni unconditional. So remember nilikwambia sikuwa na pray, sikuwa na do devotions, but now God ameni reward na job. Nikaanza kusema yani God, bro, hata leo tukiamua tuende kwa club tukunywe tufanye mavurugu, manze bado God atatusupply food na hizo vitu zote. The only thing that atadu, atakuonyesha tu bado anakupenda. It's up to you. You see it, we mwenyewe uone manze.
Right, right. Ujiite mkutano hivi.
Umse, hii kitu si normal. Mbona umse ananipenda hivi?
Right.
Mbona bado niko nini?
Right.
So that's how nilianza kuona love ya God. So nikashukuru God for that. And kitu tena ikafanya nika break, nilikuwa nimeenda kudecide tu.
Na sasa amekam saa zile umedecide kwenda nje yako. We God kaa pande wacha nijisort jo unisort.
Exactly.
Kumbe all along he was at work.
He was at work. And another thing pia ilinifanya nika break down. Nilikuwa nimejidharau. Nikasema yani God, mimi unaniaminia with who I am, you understand? So job ikaingiana. Nikaambiwa sasa come job.
Yani congratulations man.
Congratulations. So nikaenda job. Kufika job nikapatana na dem fulani alikuwa anatufanyisha interview. Nikamwambia, manze, I can't believe you guys have picked me for the job. Kaniambia, Ken, there's something different that mdosi wako aliona. Alikuwa anasema au ma DJ wote they look the part, walikuwa tu fiti. But huyu DJ alikuwa na come inspirational. Alishare scripture kwa set yake, and he was the only guy who shared a scripture kwa hiyo interview.
Right.
Nikishare about Psalm 27 verse 10.
Wow, yes.
Not even knowing about it.
The difference that one scripture made in your interview.
That one scripture made in my interview. And ladies and gentlemen, boys and girls, that's how I got myself at Citizen TV.
Congratulations, man. Congratulations, man.
Word your God, man.
Congratulations, man.
Yeah.
Ilifungwa, ili make the difference.
Ili make the difference.
Hiyo word ndio ili make hiyo difference hiyo siku.
Ili make the difference. And then pia, I was even talking to Madam Elizabeth, as our producer, alikuwa ananiambia manze nilikuwa na cheki, yani ulikuwa tu yani composed, ulikuwa about you inspirational and all that, and God tu alini move. I picked you for the job. And manze mi sikubelieve. It was a different story. And ilimguza kabisa.
Yaani hiyo kitu ilimguza tu.
And bro, mi mpaka wa leo, yani mu break down, yani siamini that that's the thing that iliniingiza Citizen TV. Of course, there's a time, let me share, there's a time nilijaribu kugrow my social media. Ndo nikae DJ ako na jina huku industry na following.
Na following. Right.
Bro, wakiniandika job, they didn't even look at that. They didn't even look at that.
Walikaa tu of course skill nilikuwa nimeivisha.
Skill umeiva. I mean, tangu class 7 bana umefanya fanya tu vitu man.
I had to make sure, huwezi lala.
Class 7, that had been a long way coming, man. So you've got to clean the craft, no doubt about it. There are no two ways about it.
Exactly. There's no way to about it.
Lazima ukuwe sharp on that front.
Exactly. But then, what dear God, bro.
You see, as you say that, man, it takes me back to how Kroba started building your foundation.
Right.
Mulienda BS, Bible study.
Man, man. Imagine.
Hiyo word ndio imekam kuleta hii job hapa bana.
Hiyo word ilikama ikamjua.
Ndio ilikuwa differentiating factor.
Exactly.
So hizo foundations mazee ulipewa, they must have made a difference for you.
Yeah.